Ni kama Nenga Mafioso, namzungumzia mzee wa tatizo Billnass, anazidi kumchanganya Nandy hivi, ambaye siku za hivi karibuni ameonekana kama mahusiano yao sio strong hivi, kutokana na Nandy kuwa na majibu yake kila ambapo anaulizwa kuhusiana na Billnass, na Billnass pia mwenyewe kuwa na majibu yake kila ambapo amekuwa akiulizwa kuhusiana na Nandy na mahusiano yao kwa ujumla. So Billnass anaendelea kumchanganya Nandy na mashabiki huko kwenye mitandao ya kijamii, na hii inakuja mara baada ya kushare picha hii akiwa na mtoto na mama wa mtoto huyo inavyosemekana, na ameandika La Familia Nenga Tronex. Sasa hii ni picha nyingine kabla ya ile ambayo aliishare mara ya kwanza kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuzua gumzo kubwa, watu kujiuliza huyu mtoto ni wa nani. Bado hakujana majibu kamili kuhusiana na je, huyu mtoto atakuwa anahusika na Billnass moja kwa moja au, lakini hiki anachokifanya Billnass kinaonekana kuendelea kumchanganya sana bidada Nandy ambaye ameonekana kuwa naye kwenye mahusiano mapenzi kwa muda sasa, na baadaye kuweka mbali mahusiano yao. So Nenga atakuwa ame move on au Nandy atakuwa bado anahitaji penzi la Billnass, kwa sababu pia amekuwa akishare matukio tofauti tofauti na kuandika Mafioso Inc na nini, ni majina ambayo amekuwa akiyatumia Billnass. Lakini hii picha nyingine ya Billnass akiwa na mtoto na mama yake imeendelea kuzua gumzo kubwa kuhusiana na Billnass na Nandy na mahusiano yao pia, na huenda pia Billnass watu kusema kwamba ameenda kupata mtoto nje na mahusiano ambayo watu wengi wamekuwa wakiyafahamu, yani yeye pamoja na Nandy. So hiki ndicho ambacho amekishare Billnass kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuleta gumzo kubwa kwa watu wa karibu ambao wamekuwa kila mmoja akijiuliza nini hiki na ni nini hasa ambacho kinaendelea baina ya watu hawa wawili. Billnass ameamua kuendelea na maisha yake, kuwa na familia kama ambavyo tunaona, au kuna nini ambacho kinaendelea baina ya watu hawa? Endelea kutufuatilia kwa ajili ya info zaidi, lakini huu ndo mchanganyo ambao Billnass ameamua kuuweka huko mtandaoni hivi sasa. Asante kwa DSTV, nakwambia biriani liendelee, endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari, tukiendelea kukuhabarisha na kuhakikisha pia hupitwi na matukio yote ambayo yanawahusu mastaa ambao wewe unawapenda na kuwafuatilia kila siku, na unataka kufahamu pia nini hasa ambacho kinaendelea kwenye maisha yao ya kila siku. Huyo ni Nenga Mafioso na kile ambacho kinasadikika kuwa ana mtoto mchanga ambaye amempata na binti mwingine pia. Hali ya Nandy itakuwaje? Ndio maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, lakini waendelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Kila ambacho tutakuwa tunalipata basi tutakusogezea hapa kama lilivyo.